Bilioni 2.5 kwa Ukraine leo Jumatatu, wakati akitumia wiki zake za mwisho ofisini kabla ya rais mteule Donald Trump kuchukua madaraka hapo mwezi Januari. Katika taarifa yake, Biden amesema msaada huo mpya utatoa nafasi kwa Ukraine kuwa na uwezo wa kuimarisha ulinzi wake wa anga, silaha na nyenzo zingine muhimu zitakazowasaidia katika uwanja wa mapambano dhidi ya vikosi vya Urusi. Uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine unakaribia miaka 3 na hivi karibuni wanajeshi wa Korea Kaskazini wameungana na vikosi vya Urusi katika mapambano dhidi ya vikosi vya Ukraine. Mpaka sasa Marekani imetoa jumla ya dola bilioni 175 kama msaada wa ujumla kwa Ukraine, lakini hakuna uhakika kama misaada hiyo itaendelea chini ya utawala wa Trump ambaye anachukua ofisi ya Biden mnamo Januari 20. Trump alisema anataka kuvimaliza vita hivyo mara moja. Nairobi. Polisi katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi, imewafurumusha kwa mabomu ya machozi na kuwatawanya waandamanaji waliokuwa wakiandamana leo Jumatatu dhidi ya kile wanachosema ni kuongezeka kwa wimbi la utekaji nyara dhidi ya wakosoaji wa serikali ya William Ruto, shirika la habari la Reuters limesema. Kwa mujibu wa mashirika ya kutetea haki za binadamu ni kwamba makumi ya Wakenya wametekwa nyara katika miezi ya hivi karibuni, wengi wao wakiwa wanawalaumu polisi na idara za ujasusi kwa kuhusika na matukio hayo. Baadhi ya makundi ya vijana waliandamana katikati mwa jiji la Nairobi, huku wengine wakiwa wameweka kambi na kuimba nyimbo za kuipinga na kuikashifu serikali. Matukio hayo ni kulingana na picha zilizoonyeshwa kwenye shirika la utangazaji la NTV la nchini humo. Hata hivyo, mamlaka za Kenya zimejitokeza na kujibu shutuma zikidai kuwa serikali haiungi mkono na wala haihusiki kwa namna yoyote juu ya mauaji ya kiholela pamoja na utekaji wa nyara. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Berlin. Msemaji mkuu wa serikali ya Ujerumani amesema bilionea wa teknolojia wa Marekani Elon Musk anajaribu kutoa ushawishi juu ya uchaguzi wa Ujerumani unaofanyika mwezi Februari. Musk aliweka chapisho lililozua utata hapa Ujerumani katika mtandao wa X akikiunga mkono chama cha siasa kali za mrengo wa kulia kinachojiita Chama Mbadala kwa Ujerumani AfD katika uchaguzi ujao. Msemaji huyo ameongeza kuwa Musk alikuwa na uhuru wa kutoa maoni yake, lakini baada ya yote uhuru huo wa maoni ulikuwa na ujinga zaidi. Mbali na msemaji huyo, mapema leo mwanasiasa wa kihafidhina anayetaka kuwa kansela ajaye wa Ujerumani Friedrich Merz, ambaye pia ni mkuu wa chama cha Christian Democratic Union CDU, alimkemea Musk kwa chapisho hilo. Merz alisema hawezi kukumbuka katika historia ya mataifa ya Magharibi kwamba kumekuwepo na kisa cha kufananishwa cha uingiliaji kati kampeni za uchaguzi ya nchi rafiki. Merz ameutaja wito wa Musk wa kuiunga mkono AfD katika uchaguzi wa mwezi Februari kuwa ni usumbufu unaopindukia. Gaza. Mkuu wa shirika la afya duniani Tedros Adhanom Ghebreyesus ametoa mwito kwa vikosi vya Israel kusitisha mashambulizi yanayolenga hospitali katika ukanda wa Gaza. Ametoa wito huo baada ya hospitali katika eneo hilo kushambuliwa hivi karibuni. Akiandika katika mtandao wa X, zamani Twitter, kiongozi huyo amesema hospitali katika ukanda wa Gaza kwa mara nyingine zinakabiliwa na mashambulizi na mifumo ya afya inatishiwa kwa kiwango kikubwa. Hapo jana watu saba waliuawa baada ya jeshi la Israel kuishambulia hospitali ya Al-Wafa huko Gaza, kwa mujibu wa shirika la Kipalestina la ulinzi wa kiraia. Vikosi vya Israel pia viliwashikilia zaidi ya Wapalestina 240 wakiwemo wafanyakazi kadhaa wa hospitali ya Kamal Adwan siku ya Ijumaa. Miongoni mwao ni mkurugenzi wa hospitali hiyo Hossam Abu Safia. Taarifa hizo ni kwa mujibu wa mamlaka ya afya ya Gaza inayosimamiwa na Hamas. Jeshi la Israel limesema linawalenga wanamgambo wa Hamas katika mashambulizi hayo na kwamba wanayatumia majengo ya hospitali kama sehemu ya maficho. Baku. Azerbaijan imesema leo Jumatatu kuwa serikali ya Urusi imeahidi kuwaadhibu wale wote waliohusika na kuangusha ndege ya shirika la ndege la Azerbaijan ambayo Azerbaijan inaamini kuwa ilidunguliwa na walinzi wa anga wa Urusi. Ndege hiyo ya shirika la ndege la Azerbaijan ilianguka Kazakhstan mnamo Disemba 25 na kuua watu 38 kati ya 67 waliokuwamo ndani.
Rais wa Azerbaijan Ilham Aliyev ameitaka Moscow ikubali kuwajibika kwa kuidungua ndege hiyo kimakosa ilipojaribu kutua katika uwanja wa ndege wa Grozny kusini mwa Urusi. Mwendesha mashtaka mkuu wa Azerbaijan amesema katika taarifa yake leo kwamba mkuu wa kamati ya uchunguzi ya Urusi amewaambia kwamba Urusi inachukua hatua kali kuwabaini watu walio na hatia na kuwafikisha kwenye mikono ya sheria. Siku ya Jumamosi, rais wa Urusi Vladimir Putin aliomba msamaha kwa Aliyev baada ya ajali hiyo iliyotokea karibu na mji wa pwani wa Aktau nchini Kazakhstan. Na hatimaye Brussels. Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk anatarajiwa kuchukua urais wa zamu wa Umoja wa Ulaya kutoka kwa rais wa Urusi Viktor Orban kuanzia Januari 1 mwakani. Mabadiliko hayo yamekuwa yanasubiriwa kwa hamu na mataifa mengi ya umoja huo. Mzozo wa Ukraine umekuwa ajenda kuu kwenye makao makuu ya umoja huo mjini Brussels, na mara kwa mara rais wa Hungary Viktor Orban amejikuta akizozana na viongozi wa Umoja wa Ulaya. Kwa muda mrefu Poland na Hungary zimekuwa na uhusiano thabiti wa kitamaduni na kidiplomasia, lakini katika miaka ya hivi karibuni nchi hizo mbili za Ulaya zimetofautiana katika masuala kadhaa na kusababisha uhusiano wao kuzorota. Washington. Rais wa zamani wa Marekani Jimmy Carter amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 100. Carter alihudumu kama rais wa Marekani kuanzia mwaka 1977 hadi mwaka 1981. Jimmy Carter anajulikana kwa kazi yake kutoa misaada na alishinda tuzo ya amani ya Nobel mnamo mwaka wa 2002. Wakfu wa Carter umesema kwenye taarifa yake kwamba rais huyu wa zamani alifariki nyumbani kwake katika viunga vya mji wa Plains katika jimbo la Georgia akiwa amezungukwa na familia yake. Muhula wake unakumbukwa hasa kwa matukio ya kihistoria katika Mashariki ya Kati kwa kufanikisha kufikiwa mkataba wa amani kati ya Israel na Misri uliopewa jina la Camp David mnamo mwaka wa 1978. Rais wa Marekani Joe Biden amesema Marekani na ulimwengu umepoteza kiongozi muhimu. Viongozi mbalimbali duniani kote, kuanzia hapa Ujerumani kwa kansela Olaf Scholz hadi China na kwingineko, wametuma salamu zao za rambirambi kufuatia kifo cha rais huyo wa zamani wa Marekani ambaye wengi wanamtaja kama mtu aliyeongoza juhudi za amani kimataifa, kutetea demokrasia, afya ya umma na haki za binadamu.
Mwaka 2024 umekuwa vioja vya kisiasa, lakini pia visa na vituko vya kijamii nchini Uganda. Vioja vilivyoshuhudiwa ni hasa vya ufisadi, wakati ambapo bunge la Uganda lilianikwa wazi kuwa mhimili wa ufisadi ikilinganishwa na miaka iliyopita ambapo polisi na taasisi zingine za kisheria zilitajwa kuhusika. Kupitia mitandaoni, kundi la wanaharakati wa haki za binadamu wakiongozwa na mwanahabari na mwanasheria Agatha Atuhaire pamoja na msomi na mchoraji katuni Jimmy Spire Ssentongo ndio waliratibu jukwaa ambapo wananchi walifichua ufisadi bungeni ukimuhusisha spika wa bunge Anita Among. Hayo ni miongoni mwa matukio yaliyojiri Uganda kwa mwaka huu wa 2024, na ninayekukaribisha kusikiliza yote hayo niliyokukusanyia ni mimi Lubega Emmanuel.